ROYALTOURTZ, karibuni sana. Langu jina ni Respicius Godfrey na hapa tuko ndani ya magofu ya Kaole, moja ya maeneo ambayo yamekuwa kivutio kikubwa sana kwa wakazi wengi wa Tanzania na maeneo mbalimbali ya dunia. Upekee wake ni katika kuelezea ujio wa wageni katika ukanda wa pwani ya Afrika Mashariki, lakini pia na matokeo ambayo yalisababishwa na ujio wa wageni ikiwemo utamsho wa dini ya Uislamu. Lakini awali yote, mji ambao wakazi wa awali ambao ni Wazaramo na Wadoe waliuita jina la Kumbuji lenye maana ya ardhi yenye pamoja na unyevunyevu. Kaole imekuja kwa sababu ya matokeo ya wageni waliokuja na mageni pia, kimaanisha mavazi ya dini ya Uislamu, lakini pia namna ya ujenzi wa nyumba zao wakitumia mawe aina ya matumbawe. Kwa hiyo upekee wa imani hiyo, ujenzi, lakini pia tamaduni mbalimbali ambazo zilikutana na wageni, ikawa ndio sababu ya wenyeji kusema tuchole tukalole vyaja wano vino vyotendile hao chiteche kalole vya Mwarabu kuitendile, wakiwa na maana tuende tukaone watu wa nyasi ya Kiarabu jinsi wanavyoweza kuishi, jinsi wanavyoweza kufanya. Lakini kwa wageni haikuwa rahisi kuweza kutamka neno tuchole tukalole au chiteche kalole. Wengi wanaishia kusema Kaole yenye maana kaone. Kwa sasa ni mji ambao tunaita Kaole yenye maana kaone. Na kweli kuna mengi ya kuona, kuna mengi ya kutazamika, kuna mengi ya kustajabisha. Ya machache kati yake pamoja na mti wenye miaka zaidi ya 500 tunaita mti wa mbuyu, tukiita mti wa maisha, kwa sababu kuna imani ya kuongeza au kupunguza umri wa kuishi. Unaweza kuongeza, lakini pia ukaamua kupunguza kama umekata tamaa na maisha. Lakini pia tuna makaburi pia ambayo yamekuwa kivutio hasa katika nyakati tofauti na katika masuala mbalimbali. Tuna kaburi la Imamu Ali bin Juma, kaburi lenye mnara mrefu zaidi lenye kumtaja kiongozi kwa jina hilo la Habibi Juma. Lakini pia ni sehemu ambayo wengi wafika na kufanya dua, kuombea jambo la uongozi, kuombea kuwa na nyadhifa fulani, kuombea nafasi za kazi. Lakini pia tuna kaburi la wapendanao lenye kuelezea mahusiano ya watu wawili ambao walifariki na kuweza kuzikwa pamoja. Na leo hii moja ya maeneo ambayo wengi wanapata wenza, wengi wanafika kufanya dua, kuombea mahusiano yao yazidi kuimarika, kuondoa changamoto mbalimbali. Lakini pia tuna kaburi la binti Sharifat, binti aliyekuwa na karama, aliyekuwa na wasifu wa kufanya mengi. Kati yake ni pamoja na kuweza kutabiri kitatokea baadaye, lakini pia kuwasaidia watu kwa kadiri ya changamoto zao ambazo nazo. Alifanya mengi, lakini Mwenyezi Mungu amechukua katika umri wake mdogo, na leo ni kaburi moja ambalo linapendwa sana na watu mbalimbali. Kipindi cha uchaguzi ni kipindi ambacho wengi wanafika kulitembelea, wengi wanafika pia kufanya maombi yao katika eneo, na wengi wamefanikiwa, ndio maana wameweza kurudi zaidi ya mara moja, zaidi ya mara mbili.